Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena kwenye kipindi kizuri hiki pendwa, ambapo tunapata wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu kutoka hapa hapa Manukato ya Sifa. Leo moja kwa moja tutakwenda kuangalia dhambi ambazo mwanadamu hawezi kusamehewa. Ni kwa nini na hawezi kusamehewa? Neno la Mungu linatuambia kwamba lazima na sisi tusamehe watu makosa yao yale ambayo walitukosea, na haya ni maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo alituagiza sisi. Kama Mungu alivyotupenda sisi na akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee kwa ajili yetu ili tupate kusamehewa. Yesu anatusamehe dhambi zetu, Mungu anatusamehe dhambi zetu. Kwa hiyo kama Mungu anatusamehe dhambi zetu, na sisi lazima tusamehe. Sasa kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15, Bwana wetu Yesu Kristo alisema kwamba msipowasamehe watu makosa yenu, basi na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba mojawapo ya dhambi isiyosamehewa ni kutokusamehe. Mtu yeyote ambaye hasamehi waliomkosea, waliomuuzi, waliomuumiza kwa namna moja ama nyingine, huyo mtu na yeye hana msamaha wa dhambi. Kwa hiyo kumbuka kitu kimoja, unapokwenda mbele za Mungu kuomba msamaha, unapokwenda mbele za Mungu kumlilia ili akurehemu, hakikisha na wewe wale ambao walikukosea, ambao walikuuzi, walikutendea mabaya, hakikisha na wewe umewasamehe, kama tu ilivyokuwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alizibeba dhambi zetu akaenda nazo msalabani ili sisi tusamehewe, tupate neema hii ya bure ya wokovu. Wewe ni nani ambaye hautaki kusamehe? Ikiwa Yesu alikusamehe dhambi zako pale msalabani, kwa nini wewe hutaki kusamehe wanaokukosea? Kwa nini hutaki kusamehe wanaokuuzi? Kwa nini hutaki kusamehe? Wapendeni wanaowauzi, neno la Mungu linasema wapendeni wanaowauzi, waombeeni wanaowauzi. Kwa hiyo sasa ni lazima ujifunze kusamehe ili na wewe Baba yako aliye mbinguni akusamehe. Kama una mtu moyoni umemwekea kinyongo, hujamsamehe, lazima ujifunze kumsamehe na uachilie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kutokusamehe nayo ni dhambi. Kama wewe ulisema hutokuja kukaa kuwahi kumsamehe mtu aliyekuumiza, tambua kwamba wewe kuulisi ufalme wa Mungu hautoulisi, kwa sababu lazima usamehe dhambi za wengine waliokukosea, wasamehe watu makosa yao waliokutendea mabaya waliokutendea, ili na wewe Baba yako wa mbinguni akusamehe wewe dhambi zako. Kwa hiyo kama upo mtu unayenisikiliza una tabia ya kushindwa kusamehe, ujue na wewe hauna msamaha milele. Ili usamehewe na wewe lazima usamehe waliokukosea kama Mungu anavyotusamehe sisi. Haiwezekani wewe uende mbele za Mungu kuomba msamaha usamehewe ikiwa kuna mtu haujamsamehe. Sasa iko hivi, haijalishi kakuomba msamaha au hajakuomba, automatically lazima umsamehe, kwa sababu Mungu ni upendo. Wapendeni wanaowauzi, waombeeni mema wanaowauzi. Kwa hiyo sisi Yesu Kristo anachotufundisha ni nini? Sio kuwachukia wengine, sio kuwachukia maadui zetu, ni kuwapenda na kuwaombea. Kwa hiyo jifunze kusamehe ili na wewe usamehewe. Hiyo namba moja. Namba mbili, kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi nyingine mbaya sana, tena kubwa zaidi, ambayo haina msamaha milele na milele, na ole kwake kwa mtu yule atakayetenda, itakuwa imekula kwake. Sasa mimi sitosimama kwa habari ya hukumu. Hukumu ni kwa ajili ya Mungu, Mungu ndiye anayehukumu, lakini mimi nakwambia kumkufuru Roho Mtakatifu sawasawa na neno la Mungu na kinywa cha Yesu mwenyewe ni kwamba Mathayo sura 12 31 hadi 32, neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Na mtu yoyote atakaye nena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa. Yaani atakaye nena neno lolote baya juu ya Yesu Kristo atasamehewa, bali yeye atakaye nena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, hata ule unaokuja. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mathayo 12:31 hadi 32, Bwana yetu Yesu Kristo akisema hivyo. Kwa nini Roho Mtakatifu ukimkosea au ukimkufuru huna msamaha? Kwanza neno la Mungu linamwelezea Roho Mtakatifu sifa zake, ni mpole, ni mpole Roho Mtakatifu, yani ni mpole Roho Mtakatifu ni mpole. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linatutahadharisha usimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Sasa Marko tena 3:28-29, amini nawaambia Dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote utasamehewa, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele. Nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Kwanza ni muhimu tufahamu kwanza neno hili kufuru maana yake ni nini? Neno kufuru au kwa Kiyunani ni neno gumu sana, limeandikwa blasphemia. Maana yake ni kutukana, kuzungumza vibaya, kudharau, kuzihaki na kukashfu ile imani au hicho kitu ulichokijua hapo mwanzo na kukiamini au kukikubali. Ngoja nitolee mfano mwepesi. Mfano, ulikuwa umeokoka, ukaijua kweli ya neno la Mungu, ukampokea Yesu na Roho Mtakatifu, ukampokea na ukawa unanena kwa lugha, unahubiri, unafundisha, miujiza inatendeka. Ghafla ukamsaliti Mungu, ukaacha wokovu, ukaanza kumtukana Roho Mtakatifu, ukaanza kuidharau ile imani, ukaanza kukashfu, kunena vibaya, kumtukana, kunena vibaya hiyo imani, umemkufuru Roho Mtakatifu. Sasa mtu anapogeuka na kuanza kuwa kinyume nayo kwa kuiponda na kuisema hovyo hovyo hiyo imani au huyo Roho Mtakatifu, kwa lugha nyingine tunasema mtu huyo ameikufuru hiyo imani, amemkufuru Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, hata Biblia inaposema kwa mfano kumkufuru Mungu, maana yake kumtukana Mungu au kumdharau na kumzungumzia vibaya juu ya Mungu, huko ni kukufuru. Na adhabu ya kibiblia kwa mtu atakayethibitika kumkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha kwenye ulimwengu huu, Biblia inasema na ule ujao. Ndugu yangu, sasa kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumwasi huyo Roho Mtakatifu kwa kugeuka na kuwa kinyume naye, huku ukizikana, ukiziponda na kuzaribu kazi zake. Ndugu yangu, kumkufuru Roho Mtakatifu hakuna msamaha. Ni heri hiyo kuto kusamehe. Unaweza ukanisikiliza ukamsamehe mtu. Kuanzia leo jifunze kusamehe, jifunze kusamehe watu, jifunze kusamehe watu ndugu yangu, ili na wewe usamehewe. Samehe na wewe watu kuanzia sasa hivi unaponisikiza, samehe. Kama hauwezi kusamehe na unashindwa kusamehe, nitafute, andika namba yako kwenye comment, nitakupigia, nitakusaidia. Tutaomba kwa pamoja, tumuombe Mungu akupe neema kuweza kusamehe. Kama ulimkufuru Roho Mtakatifu, uliokoka mwanzo, achana kuanguka kiimani. Kuna mtu aliyeanguka kiimani, yani amerudi nyuma kiimani, yani maana yake hajanena neno lolote baya kwa Roho Mtakatifu, hajatukana chochote, yani ameanguka kiroho, yani maana yake hajaiacha imani, ila amerudi nyuma. Huyo hajamkufuru. Tunazungumzia kumkufuru, yani ni kuacha kabisa na kunena vibaya juu ya Roho Mtakatifu, huko ndio kumkufuru. Lakini kuna mtu amerudi nyuma kiimani, yani amepunguza kasi ya kwenda kanisani, amepunguza kasi ya maombi, yani ameanguka kiroho, huko sio kumkufuru Mtakatifu. Maana yake unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu akuboost, akuinue ili uendelee na huduma. Kwa hiyo sasa, huu ni ujumbe maalum ambao Mungu amenisukuma niseme na wewe unayonisikiliza, na mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, upokee nguvu ya kuinuka tena na kuweza kusamehe wanaokukosea, na nakuombea tena upokee nguvu usiweze kuiacha imani wala kumkufuru Roho Mtakatifu. Na Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, akubariki katika jina la Yesu Kristo, amen.